Bana, kwanza kabisa ni kufahamishe tu kwamba CRDB Bank, mabingwa kabisa wa huduma za kifedha Tanzania, wanakuokolea muda wako badala ya kuanza kuhangaika na mambo ya hapa na pale, kuhangaikia masuala mazima ya miamala. CRDB wanaokoa muda wako, usipoteze muda mwingi zaidi kwenye kufanya miamala, wakati CRDB wanakuambia benki kimpango wako. Sasa haijalishi wewe ni nani, uko wapi ama unafanya nini, kwa namna moja ama nyingine, wewe jaribu tu kubenki kimpango wako, alafu uone mambo yanavyoenda proper kabisa.
Ndio. Sawa sawa.
Na kama nilivyosema, kama ndio kwanza unajiunga na sisi, hii ni Roundabout ya Mjini FM, na moja kati ya vitu ambavyo tunapambania kuanzia leo mpaka tarehe 8 bana, ni heshima ya mwanamke kuelekea kilele cha siku ya wanawake. Bana, tumepata message hapa kutoka maeneo mbalimbali. Huyu anasema ninaitwa Nasra kutoka pande za Forodhani. Mimi napenda sana kusikia sauti ya MC Power. Wewe Forodhani, oye.
Oh yeah.
Anasema kwa sababu sauti yako inafanana na mwigizaji wa Bongo Movie Manyanya. Oho, napenda sana kusikiliza. Haya bwana, shukrani sana Nasra kutoka pale Forodhani.
Power huyo.
Manyanya ni nani? Manyanya ni nani? Manyanya ni nani?
Manyanya nafikiri ni jamaa mmoja anafanya fanya movie kwenye YouTube pale.
Mwigizaji.
Sawa. Huyu anasema ninaitwa Catherine, niko Malamba Mawili. Wanaume wengi hawawaheshimu wake zao, wanawadharau sana. Kama mimi hapa mume wangu hapa anasema haniheshimu kabisa, ni mtu wa hasira muda wote, ni matusi tu na dharau, hakuhudumii kwa chochote. Anasema mapenzi, lakini mapenzi anayataka. Yaani mambo ulikuwa unayasema kwamba jamani. Anasema asalamu alaikum, kwa upande wangu ninaona kama tunapewa kipaumbele, na anasema hatupewi.
Wa alaikum assalam.
Okay, anasema okay, kipaumbele hatupewi from Madina kwa Sharo. Haya, shukrani sana. Ya mwisho anasema samahani sana jamani, mimi niko nje ya mada. Ninauliza ile simulizi huwa inasimuliwa lini na lini? Nilipenda sana by Nasib kutoka Kilimani, Zanzibar. Bana Nasib bwana, simulizi ni kila Jumanne na kila Alhamis. Kwa hiyo kesho tega sikio ili mambo yaweze kwenda vizuri kabisa. Ndugu zangu wazawa, Josh Techtopia yuko hapa.
Ndio. Yes.
Alikuwa kwenye majukumu mengine. Bana, uko salama?
Ah, salama kabisa bwana.
Mitaa unayoishi pale nilipita jana.
Umetoka kuchaumika. Ulikuwa unaugua.
Alhamdulillah. Unajua kikubwa ni uzima.
Amina, amina.
Okay.
Kama tumeweza kufika mpaka siku ya leo tumeiona.
Bwana.
Changamoto zipo, kuumwa kupo, unaumwa, unapata dawa, unamuomba Mwenyezi Mungu anakujalia mpaka leo hii tunafika hapa. Shukrani kwa Mwenyezi Mungu.
Kweli.
Mitaa ambayo wewe unaishi pale. Bana, mimi sikutaka nikupigie simu lakini nilipita bwana jana jioni bwana. Bwana kwenye bana mitaa unayoishi huyu bwana. Bwana kuna watoto bwana.
Astaghfirullah, astaghfirullah.
Nikasema mwezi huu ngoja niwe mpole.
Huu mwezi mdhihaki bwana. Mwezi mdhihaki huu.
Bwana nataka niongeze mke wa pili, utajuaje bwana?
Astaghfirullah. Usifanye hivyo shehe.
Mimi nalipwa vizuri bwana Mjini FM.
Ah, shehe usifanye hivyo shehe.
Bwana,
Shehe, usifanye hivyo shehe, utakuwa kwa pressure shehe.
Sema maeneo yanayokaa itakuwa maeneo ambayo
Oho.
Sasa kaka,
silikwambia wapangaji wanafanana. Unakuta likalao lote vurugu vurugu tu.
Mambo ya ovyo kabisa.
Mimi nakaa watu wazima. Watu wakubwa kabisa, watu wazima.
Bwana CRDB wanatupeleka moja kwa moja kwenye Breakdown Connect. Tuseme Sasa Josh bwana. Shafu Josh anadeka, nyinyi mnajua.
Si ndio?
Hivi unajua bwana anadeka sana wewe.
Ishki smart.
Wa kwa rasboni. Unajua kwa rasboni yani kuna raha zake. Lazima udeke.
Alivyonikumbusha mimi.
Hebu fanya kama ile ya Magufuli, hebu mchomekee hapo.
Vipi?
Haya, twende.
Basi kama mwenyekiti nimetoa ruksa.
Yes. Sawa.
Ruksa.
Bwana, twende kwenye Ishki Smart moja kwa moja na Josh Techtopia.
Shukrani sana.
Huyu hapa bwana. Kuna kitu ulikuwa unaniambia bwana kuhusu mambo ya Wi-Fi bwana.
Kuna haya ni malalamiko labda tuseme au ni kitu ambacho watu wengi wamekutana nacho, hasa ambao wamenunua hizi router za 5G za mitandao tofauti tofauti, au wengine hata wamefunga ile home internet kwa maana ya fiber.
Ndio. Ndio.
Huwaga wanalalamika kwamba inapofika ile wiki ya mwisho ya matumizi, labda kifo chake inaisha tuseme kesho, basi inapokaribia kuisha spidi inashuka, wengine inakata kabisa.
Inapokaribia kuisha. Ndio.
Na wengine kuna ambao wamefika hatua mbele zaidi, wamepiga mpaka simu kwenye mitandao husika kuuliza ile changamoto inaitwa na nini, wanaambiwa ni FUP. Ni FUP. Sasa niko hapa kuelezea hiyo FUP ni nini.
FUP ni nini bwana?
FUP ni Fair Usage Policy.
Nikisema fair usage policy ni sera ambayo inawekwa na ule mtandao ambao kazi yake ni kudhibiti matumizi ya data ya huo mtandao ili kuhakikisha watumiaji wanatumia wote kwa usahihi na kwa usawa.
Ndio. Yeah. Okay.
Tukumbuke ni utafiti tu mdogo ambao umefanyika. Watu wengi ile wiki inapokaribia wiki ya mwisho kifurushi kuisha, matumizi yanakuwa ni makubwa sana.
Ndio.
Sasa matumizi yanapokuwa makubwa, ile mitandao FUP inafanya vipi kazi?
Ndio.
Kila mtandao japo unaambiwa kwamba hichi kifurushi ni unlimited, lakini kunakuwa kuna threshold.
Yeah.
Nikisema threshold ni kama kiwango. Inakuwekea kiwango ambacho wewe huwezi kukijua, huwezi kukwambia, hakiko hadharani.
Ndio. Ndio.
Kwamba kuna kiwango cha matumizi kikifika kuanzia hapo, basi wewe utawekwa kipaumbele cha chini au utapunguziwa data yako ambavyo ina flow, kwa maana ya bandwidth.
Okay.
Nikisema bandwidth ni kama barabara ya data, yani data inapopanda na unavyo download na kuupload.
Okay.
Ehe. Kwa hiyo labda kama wewe matumizi yako ni makubwa sana, umeshafikia ile limit fulani ambayo wao wameshakuwekea.
Ndio.
Maana yake ukifika pale, basi maana yake kwako automatically kwenye hiyo matumizi yako utajikuta vitu vinakuwa slow kwa sababu watakupunguzia bandwidth.
Yeah.
Utakuwa na uwezo wa kudownload na kuupload kwa speed ndogo, sio sawa na mwanzoni.
Okay.
Lakini pia unaweza wakakushusha kipaumbele kwa maana ya kwamba kuna kile kipindi ambacho matumizi yanakuwa ni, yani watumiaji wanakuwa wengi, peak hours zile.
Ndio.
Kwenye peak ina maana wewe utakuwa na priority ya chini. Hiyo yote ni ili kuweka usawa wa watumiaji, ili watumiaji wote watumie mtandao vizuri, wasipishane sana.
Okay.
Kwa sababu akisema aruhusiwe mtu ambaye labda yeye anatumia data kwa kiasi kikubwa sana na mwingine kwa kiasi kidogo, mtajikuta mwisho wa siku tuna overload ule mtandao. Kwa hiyo kunakuwa hamna usawa wa watumiaji. Ila ili kuweka ule usawa ndio maana inatumika hiyo sera ili kulimit matumizi, kuhakikisha hata ambaye hajatumia kabisa na ambaye ametumia sana wote wana uwezo wa kutumia internet kwa urahisi zaidi.
Ndio. Okay.
Kwa hiyo FUP ndio hiyo sasa.
Hiyo ndio FUP.
Kirefu chake ni nini?
Fair Usage Policy.
Ila hapo mimi kwa upande wa kisheria MC, yani naona kama kuna breach of contract.
Okay.
Yani unavyoniambia unlimited, alafu kumbe kuna kitu kimejificha kwamba nikishafikia kiwango fulani yani unaweza kabisa ukaipeleka kesi mahakamani na
Kweli?
Na ndio maana
ukashinda. Yani kuna kitu ina maana hakikuwa uwazi pale kwenye makubaliano. Yani kama kuna
kuna sera una sign. Unajua watu wengi shida tuna sign tu terms and conditions, unaambiwa tu sign hapa, sign hapa, sign hapa upewe kifaa tayari.
Imeisha.
Husomi. Hupitii.
Vigezo na masharti.
Ehe, hupitii vigezo na masharti.
Mimi nishawahi kuletewa fomu.
Kwenye vigezo na masharti pia kuna vigezo pale na masharti pia ambao kuna mtandao ambao unasema pale kile kifaa usipokitumia ndani ya miezi mitatu, sijui usiponunulia bando ndani ya miezi mitatu, wanaruhusiwa kuja kukichukua.
Ah.
Ni cha kwao. Lakini watu waga na sign tu.
Ndio nasema hivi, mimi kuna mtandao nishawahi kununua hiyo unlimited.
Ndio.
Niletewa fomu ya mkataba, sema niletewa mkataba, contract ile.
Ndio.
Nikasign, sikuona hayo mambo ya kwamba ni unlimited lakini kumbe kuna kiwango nimewekewa. Nilichokuwa nawaza tu hiyo sasa mambo ya kisheria yanaleta tena changamoto nyingi, lakini tu nimewaza kwamba pia hawa watu au service unavotoa ukijifanya mjanja sana kuna problem inaweza kutokea.
Ndio. Yeah.
Kwa hiyo kama hapo watu wao wanaotumia labda mtandao fulani wakaungana kwamba sisi hatukujua kwamba kuna kitu hiki cha kilimit wakati tumeambiwa ni unlimited.
Yeah. Wanakuwa sudi bwana.
Wewe kabisa unalipa fidia, unashangaa si kampuni X yatakiwa kulipa trilioni ngapi au bilioni
Unawasudi.
Kadhaa.
ngapi, sijui watumiaji elfu ngapi.
Au tuungane nini? Unajua kuna kafursa hapa
Mtapigwa kisheria je. Amsomi terms and conditions, amsomi.
hapo sasa. Josh Techtopia, McDonald mkurugenzi, MC Power Tina wanashtaki mtandao X.
Na Badi Momo, Emedi, Jacob, Sogidogi.
Afu mwanasheria tunaye.
Yaani watu ni
Nyie mnajua kuna hela tutapiga.
Mtakutana na za uso.
wengi.
Nyie mtakutana na za uso.
Afu mnapigwa fidia.
Unajua kuna
Nyie mnapigwa fidia.
Mtani.
mwanasheria yeye kazi yake moja, yani yeye ana deal na watu ambao walikuwa na idea afu zikaibiwa. Yaani yeye game lake tu ni hilo.
Ndio hizo tu.
Yani uliwapelekea nani? Niliwapelekea jamaa wakaiba, wameiba. Yeye anaenda bwana, kuna moja mbili tatu, huyu bwana ameiba idea yake sijui ni nini. Sasa na wale si wanakuwa wakubwa, kwa hiyo hawataki kelele. Kwa hiyo wanasema bwana, hebu njooni. Shilingi ngapi? Hayo tupeni bilioni 5, tutoa hapa bilioni 5, tunawapa bilioni 2. Anasubiri niongee na mteja wangu. Wanaongea bwana, waambie bilioni 3. Bwana bilioni 3, sawa tunawapa. Saini hapa, mtu kuja tena. Yaani issue yake ni hiyo tu.
Mimi na McDonald kesi ikitushinda, bana, mimi mtanikuta Sumbawanga na chanjwa visigino. Mwanamke.